Mtandaoni kuna kile ambacho kinatafsiriwa kuwa ni vita ya maneno kati ya CHUCHU HANS na Johari. Hawa wote ni waigizaji, lakini pia wana historia za kufanana kwa sababu walishawahi kuwa na mahusiano na Ray Kigosi ambaye ni mwigizaji pia. Ingawa kwa sasa hivi CHUCHU HANS ndiye ambaye bado yupo na Ray na amebahatika kabisa kupata mtoto mmoja. Sasa kama ulitembelea kwenye peji zao za Instagram, kuna posti ambazo wamekuwa wakiweka na ukisoma ni kama majibu ama majibizano tu. Kilichotokea ni kwamba alianza Johari ambaye yeye kwenye moja ya posti zake aliandika, ukishindwa kujali ukimya wangu kamwe hautafaidika na maneno yangu. Hapa chini ameandika hashtag haya maisha hayahitaji hasira, hashtag lazima kieleweke. Akaweka posti nyingine na hapa aliandika kwamba nawatizama na kudharau, maana kinyago nilichokichonga mwenyewe kamwe hakiwezi kunitisha, hashtag haya maisha hayahitaji hasira, hashtag lazima kieleweke. Sasa baada ya Johari kuandika hivyo, CHUCHU HANS naye akaja kwenye peji yake akaandika, sio kila bibi kizee ana busara, maana kuna wajinga pia wamezeeka, hivyo ukimya wao ni faida kwako, maana wakiongea maneno yao hayana faida kwako. Hashtag sisi sio wa kawaida, hashtag ametaga hapa Beck series, Beck 3 series. Sasa ukiangalia hii post ya CHUCHU HANS kwa hiki ambacho amekiandika ni kama majibu yalichokiandika Johari. Na kukumbusha tena, Johari kwenye sehemu ya kwanza aliandika, ukishindwa kujali ukimya wangu kamwe hautafaidika na maneno yangu. Halafu angalia na hiki ambacho alikiandika CHUCHU HANS kwamba sio kila bibi kizee ana busara, maana kuna wajinga pia wamezeeka, hivyo ukimya wao ni faida kwako, maana wakiongea maneno yao hayana faida kwako. Sasa Chuchu hajaishia hapo, amekuja tena kuweka post nyingine, na hii aliandika kwamba ukiona umenishinda tambua sijaamua kushindana na wewe, na ukiona umeniacha ujue nimeamua mwenyewe, kinyago kisichokutisha umekosea kukichonga. Sasa angalia hiki ambacho amekiandika CHUCHU HANS, alafu urudi tena kwenye posti ya Johari ambapo na yeye aliandika, na watizama na kudharau, maana kinyago nilichokichonga mwenyewe kamwe hakiwezi kunitisha. Sikiliza jibu la CHUCHU HANS, ukiona umenishinda tambua sijaamua kushindana na wewe, na ukiona umeniacha ujue nimeamua mwenyewe, kinyago kisichokutisha umekosea kukichonga. So ukiangalia hizi posti unaona kabisa haya yalikuwa ni majibizano, ni kama michano wanapeana. Johari aliandika ya kwake, CHUCHU HANS naye amekuja kuandika ya kwake, ambayo waziwazi kabisa yanaonekana ni majibu kwa posti za Johari, kwa sababu kila ambacho Johari amekiandika Chuchu naye amekuwa akijibu. So ni vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi huko mtandaoni na watu wamekuwa wakiscreenshot hizi posti zao na kuandika vitu tofauti tofauti huko mtandaoni. Utakumbuka kwamba ugomvi wa Chuchu na Johari ulikuja ni kuhusu mahusiano kwanza, kwa sababu unafahamu Johari alianza kuwa na Ray na baadaye CHUCHU HANS akaja kuingia kwenye mahusiano na Ray. Unafahamu tena vitu kama hivi vikitokea, kwa maana ya wanawake ambao walishawahi kuwa na mahusiano na mwanaume mmoja, wengi huwa wanaishia katika hizo njia za kutofautiana na vitu kama hivyo. Sasa ukifahamu pia Johari, hata wakati ambapo Chuchu yuko na Ray alikuwa akiendelea kufanya kazi na Ray pia, kwa sababu walikuwa na kampuni yao ile ya kutengeneza movie ambayo walikuwa ni kama partners, au sio? So utofauti wao unaweza kusema umekuwepo kwa muda mrefu, ingawa kwenye miezi ya hivi karibuni kulikuwa kimya, lakini sasa hivi inaonekana kuwa pengine ile bifu yao imeamka tena, na ndio maana wanaandikiana vitu kama hivi huko Instagram. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.